Takbir! Takbir! Haya, tunamsilimisha kijana wetu huyu, lakini kabla ya kumsilimisha naomba nimuulize maswali machache. Haya, kijana wetu unaitwa nani?
Kelvin Alex Kigogo.
Hii kama ikitu mbalisheni hii inatakiwa asogee kidogo, sauti ziingia. Maiki nyingine iko wapi? Ile kuvaa au kwa ujaji wako? Sawa. Ipi kuvaa? Ehe, sogea. Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Alex Kigogo.
Rudia.
Kelvin Alex Kigogo.
Kelvin Alex Kigogo. Kigogo. Una umri gani?
Na umri wa miaka 17.
17. Unasoma kidato cha 4. Kitu gani kilichokufanya uupende Uislamu?
Na msimamo wa Waislamu juu ya dini yao na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo
Msimamo wa Waislamu juu ya dini yao.
ndio.
Na kweli sisi tuna msimamo. Unaona hao mimi wananipenda.
Ndio.
Hao mimi nikiwazingua wananizingua vile vile. Hawa leo mimi nikitangaza mimi naitwa Mtume Kishki wananipiga mawe hao. Kwambia uongo. Sasa hatuna utume, utume ushafungwa. Tofauti na kule mara kila kukicha nabii fulani, mtume fulani, mara mtu kajaza gesi kwa mdomo wake. Jamaa anafungwa kamba wale. Hatari sana. Sisi hawa wanatuheshimu sana na wanatupenda. Jamani, mnatuheshimu hamtuheshimu? Hebu semeni, mnatuheshimu hamtuheshimu? Mnatupenda mtupendi? Lakini tukijitangazia unabii au mitume, yaani wakituheshimu sana, shehe kachanganyikiwa, mpelekeni Mirembe. Ndio hapo ndo wametuheshimu sana. Na ni kweli tuna msimamo, hatuna longolongo, hatuna biashara kwenye dini. Umeona bwana eh? Kwa hiyo karibu, nakubali kwamba msimamo huu umekuvutia ya Waislamu juu ya dini yao.
Unalalamika,
Wazazi wako wako hai?
wanawazingua.
Watasemaje wao ukisilimu? Kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu wewe ni mkubwa. Uislamu mtu akibalee miaka 14, 15 huyo ni mkubwa. Lakini wale wazungu wanatuambia eti mkubwa mpaka afike miaka 18, si ndio hivyo eh? Mkubwa anatuambia mpaka afike miaka, alafu mtoto mwenye binti mwenye umri chini ya miaka 18 haifai kumuoa, anatuambia, si ndio? Lakini cha kushangaza binti yule akishika ujauzito akiwa na miaka 12, 13, 14, wakwambia muoa tu, sikaingia kwenye raha zake bwana. Lakini ukimuoa haramu. Mbona wazungu walikuwa washenzi? Yaani binti wa form 1, form 2 akiwa ana boyfriend akabebeshwa mimba akazaa, au hata kama hana mimba, ana mwanaume anatembea naye, anazini naye, si kosa. Hao wanatuwekea sheria za kidunia, wanasema si kosa. Hebu ushakuona binti mdogo akiwa na mvulana tunatembea barabarani wameshikana, au usiku wamekumbatiana, wakikamatwa? Uhuru wa mapenzi, si ndio? Wamependana, wapenda nao, si ndio? Ukiwa kosa. Hawa wanadamu wanatabu hawa. Sasa watakwambia wewe kidunia dunia bado mdogo, unasema Kiislamu wewe safi kabisa, mimi nakusilimisha, sina noma wala kokoro, wala simuogopi mtu. Haya, unajitegemea, unategemea wazazi?
Tegemea wazazi.
Tegemea wazazi. Sasa ukishasilimu tena, mwanangu, si tunawajua upande wa pili, unatengwa, unanyang'anywa kila kitu. Umejipangaje kijana wetu? Utakuwa mgeni wa nani? Wa Waislamu ushajipanga au upokee kuanzia leo? Utupokee kuanzia leo, mnasemaje? Sisi si watu wa kujiongeza bwana. Leo tumesema Muislamu ni mtu wa Kiongeza na Muislamu, na Muislamu sio mvivu wa kufikiri. Sasa unaishi wapi?
Ndio.
Zingiziwa. Naomba viongozi wa Kiislamu wazingiziwa, baada ya kumsilimisha tuonane, tuwakabidhi huyu kijana. Na Sheikh Maulid yupo hapa eneo hili, na yeye vile vile atakuwa miongoni mwa walezi wako, na mimi pia nitakuwa mlezi wako biidhnillah. Tuseme biidhnillah. Ili uwe Muislamu bora, si hatutaki hapo utoe sadaka, hatuna haja kukupiga mbizi hapa kukutia kwenye maji ukakosa bure, ukakosa bure nini pumzi. Si hapa unatamka maneno, unakiri kwa moyo na unatamka kwa ulimi. Uko tayari? Sogea. Fanya hivi, sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, ninatamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Takbir! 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 Kijana wetu, kijana kashakuwa wetu na Allah akamuokoa na moto, sababu dini ya haki ni dini ya Uislamu. Sasa jina sasa inapendeza kwa dunia ya sasa bana, majina yanawakilisha dini. Jamani, uongo kweli? Jina gani la Uislamu unalipenda? Usikiage mwanangu majina ya Kiislamu? Kish. Takbir. Takbir. Ese. Kwa hiyo huyu sasa hatakuwa Nuruddin Kish, huyu ni Kishki mwenyewe, sawa eh? Hongera sana. Hongera sana. Karibu sana. Allahu Akbar. Basi baadaye nadhani tukimaliza wengine mumpongeze bwana, sawa eh? Karibu sana katika Uislamu, na tutakupa baadhi ya maelekezo ya kujifunza dini yetu tukufu ya Uislamu. Anaingia kwenye mitihani ya form, 4. Kuanzia sasa tumuombee kwa Mola wake ambaye amerejea kwake na amemkubali. Huyu ana bahati kubwa kuliko mimi. Mimi kwenye faili langu madhambi ninayo, lakini huyu faili lake jeupe. Alislamu yajubu ma qablahu. Bwana Mtume anasema Uislamu unafuta madhambi yote ya nyuma. Yaani tukidondoka mimi na yeye hapa, mimi nitasimamishwa kuulizwa hiki ilikuwaje, shehe hapa ilikuwaje, aulizwi, mpitisheni, kwa sababu faili jeupe, hana dhambi hata moja, labda aanze kuchuma madhambi sasa hivi. Kwa hiyo tuna haki ya kumpongeza, lakini tuna haki ya kumwombea dua kwamba Mungu amsimamie kwenye mitihani yake ya form 4, apasue vizuri, aendelee, akamilishe ndoto zake na aje kuwa Muislamu mzuri. Tuseme amin. Na niahidi kumwombea dua Sheikh Kishki Wazingiziwa. Wangapi wanaahidi kumwombea dua kwamba